Tukisonga mbele, Julius Wambua aliyehukumiwa miaka 10 iliyopita kwa madai ya kumnajisi mwanawe ameachiliwa kwa dhamana ya 200,000 huku kukiwa na uwezekano wa kuwa na kesi nyingine ya kubaini ukweli wa mambo. Mahakama imechukua hatua hiyo baada ya wanawe mshukiwa kukiri kuwa walitoa ushahidi wa uongo baada ya kushinikizwa na mama yao.
Mahakama ilijaa hadi pomoni, wote wakielekeza macho yao kwa televisheni wakati jaji akitoa uamuzi ambao ulifaa kuliponya donda la Wambua kunyimwa haki kwa miaka 10.
On Monday the 21st.
Mshukiwa anaonekana kuwa mwingi wa mawazo, labda ni kwa sababu ya safari iliyoko mbele yake ya kuleta uwiano katika familia yake. Kwa miaka 10 amekuwa katika gereza la Kamiti akitumikia kifungo cha maisha baada ya kuhukumiwa kwa madai ya kumnajisi bintiye. Mashahidi wakuu katika kesi yake walikuwa mabinti zake, lakini yote huenda yakazikwa katika kaburi la sahau.
The first petitioner is now deemed to be an innocent person unless the outcome of the trial proves otherwise.
Uamuzi uliotolewa ulionekana kuwatia machozi mabinti zake, hisia zao zikiwahukumu wenyewe kwa kile wanaamini ni kosa la kumdhihaki baba yao mzazi kwa kumsingizia madai hayo mazito. Lakini kuachiliwa kwake pia kulitokana na hatua yao ya kukiri makosa yao katika vyombo vya habari. Walidai kuwa mama yao mzazi aliwatumia kumsingizia baba yao kosa kwa njama ya uongo.
Hiyo miaka 10 imekuwa mingumu sana. Nimekuwa tu na hukumu mob kwa roho yangu. Sijakuwa na amani hata kidogo. Lakini just for today, nashukuru amani yangu nimeipata.
Lakini Dorcas anakiri yote yalikuwa bure, kwani maisha yao hayakuimarika hata baada ya kumchongea baba yao kadhia hii iliyomtupa korokoroni bure.
Ni miaka mingi, miaka 10 bila wazazi. Lakini siku ya leo ameona ni vyema nikuwe na mzazi wa baba ambaye alifungwa bure.
Sasa macho yameelekezwa kwa mkuu wa mashtaka ya umma kufungua kesi nyingine iwapo ataona haja ya kufuatilia kesi hii zaidi. Uwezekano wa hili kufanyika ni finyu, kwani kesi hiyo haiwezi kuwa na uzito bila ushahidi wa mabinti zake Wambua, ambaye tayari ametangaza kuwa amewasamehe. Charity Mwangi, NTV.